Na mtaalamu hapa, lakini mbele yangu kuna ndege hawa kwelea kwelea kwa kule kwetu Kondoa wanasumbua sana. Hebu mtaalamu tuambie hawa wanaleta hasara gani kwa mkulima?
Hawa tumewaleta hapa kwa sababu wako katika kundi la visumbufu. Visumbufu katika maana kwamba mkulima umeandaa shamba lako, umejitahidi katika nguvu zote mpaka umepanda mbegu, mazao yametoka. Sasa hivi vijamaa vinakuja wanaharibu kwa kuharibu uzalishaji, kwa sababu huyu mmoja kwa siku anakula gramu 5, na upotevu wa huyu ndege mmoja kwa hayo mazao kwa siku nzima ni gramu 10. Gramu 5 zinakwenda tumboni na gramu 5 zingine kwa wastani anazipoteza kwa sababu anavorukaruka kwenye yale mashamba kama ya mtama. Na katika kundi moja wanatembea ndege milioni 1. Sasa hebu piga mahesabu, ndege mmoja ni gramu 10. Je, ndege milioni 1 ni tani ngapi hapo zinapotea, ambazo kwa mahesabu ya kawaida kwa siku moja upotevu wa hizo tani ni watu wanakula chakula na kusaza watu 35,000.
Tani ni nyingi sana. Kumbe ndio maana serikali huwa inaleta ndege ile ya kumwagilia dawa zile na kuwaua
Ndiyo, kwa sababu ni kisumbufu ambacho kinaharibu kiwango cha uzalishaji wa mazao.
uzalishaji. Asante sana
Na tabia moja nyingine ya ndege anaweza akawa anaishi Kongwa, anaenda kufanya madhambi yake ya kula kilomita 1 huko ndani, kilomita 100 kutoka pale walipo.
Kondoa. Lakini kuna watu wanawafurahia sana, ukipita pale Kelema ndege hao wanaliwa sana. Huoni kama inakuwa ni vita kati ya kitoweo na uzalishaji wa chakula?
Hey. Kwa sababu ndio asili yenyewe.
Ni jambo la kuchagua, hizo uchague kitoweo au uchague kuua mazao ili ubaki na mboga alafu chakula huna.
Asante sana basi, hiki ndio kitu ambacho mimi nimekiona katika maonyesho. Ni kisumbufu kama mtaalamu alivyosema. Tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaharibu yale mazalia ya kwelea kwelea. Mimi kwetu kule Kondoa huwa mara nyingi sana huwa vile vile ninawatafuna vizuri. Asante sana.
Wana mafuta.